Bwana Yesu asifiwe. Basi ukiwa katika hali yako ya kusimama, wacha tuombe kwa ajili ya neno. Baba mwenye uweza na nguvu na mamlaka, uliyetupa kibali kwamba tukakusanyike mahali hapa asubuhi ya leo, tunakushukuru Bwana, tunazidi kuliinua jina lako. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni mwema. Tazama, ni wakati na majira ambapo Yesu tunaenda kusikia kutoka kwako. Nimesimama hapa mbele si kwa sababu ya kuwa mimi ni bora, lakini Yesu imekupendeza nikasimame. Basi nitumie kama chombo Yesu. Tazama, nitakayoyanena yote yakawae ya kwako, na wote watakaoweza kusikia Bwana wakapate kuweza kujengeka mahali fulani, ili ikapate kuweza kuwasaidia. Nasema ni asante kwa kuwa utatawala. Ondoa roho zote za uziwi na upofu, kila roho za kutoelewa Baba kinachofundishwa ukapate kuweza kuziondoa katika jina la Yesu Kristo. Mwokozi Yesu, ni wewe tu unayetutia ujasiri, kanitumie Bwana. Asante kwa kuwa utatenda. Kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Unaweza keti, tafuta mahali pazuri ukae, ili tukapate kuweza kusikia machache yale Yesu ambayo ametuandalia asubuhi ya leo. Nitaanza kwa kujitambulisha kwa niaba ya wale waliosahau ama wale wasionijua. Majina ninaitwa Rodgers Rua. Nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nina mke mmoja na watoto wengi. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa Bombolulu chini ya mchungaji Charles Ongoro. Nawakaribisha hata wote wanaotutazama katika YouTube na hizo channel zingine, ninawakaribisha ili tukapate kuweza kushiriki pamoja ibada hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambayo Yesu amenipa uzima. Leo nimepewa ujumbe tu na kichwa tu cha kawaida, maandiko tu ya kawaida, lakini siku zote huwa nasema ni vizuri usikilize na kufuatilia, kwa sababu inawezekana ikawa mahali ulipopita kile ulichoonyeshwa sio kile nilichoonyeshwa mimi. Kwa hivyo katika hali ya kufuatilia utapata jambo moja au lingine lipate kukusukuma mbele katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo mmoja unaenda hivi. Leo nimesikia lugha nyingi tu zikiimbwa hapa. Nimesikia arogosho, nikasikia vitu vingi tu. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatuambia kwamba itabidi tuanze kujifundisha hizi lugha lugha, kwa sababu zote ni zetu. Tafika mahali wewe ndo backup pale, alafu unaumauma meno, inaleta inatisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo mmoja wa lugha pia unaenda hivi, unasema jere jere haleluya, jere jere haleluya, jere jere haleluya, pigani jere jere we, Yesu yunazamutsangire. Jere jere haleluya, jere jere haleluya, jere jere haleluya, pigani jere jere we, Yesu yunazamutsangire. Jere jere haleluya, jere jere haleluya, jere jere haleluya, pigani jere jere we, Yesu yunazamutsangire. Jere jere haleluya, jere jere haleluya, jere jere haleluya, pigani jere jere we, Yesu yunazamutsangire. Pigani jere jere we, Yesu yunazamutsangire. Jere jere hae, Yesu yunazamutsangire. Pigani jere jere, Yesu yunazamutsangire. Jere jere, Yesu yunazamutsangire. Pigani jere jere we, Yesu yunazamutsangire. Jere jere we, Yesu yunazamutsangire. Haleluya. Hii inasema jere jere ni vigelegele. Kwa hivyo nasema pigeni vigelegele, pigeni vigelegele, kwa maana Yesu anakuja tupate kumlaki. Haleluya. Inasema hivyo. Sasa hiyo pia nayo ni lugha, jifundishe. Bwana Yesu asifiwe. Leo niko na ujumbe Ujumbe unaitwa kwa kichwa cha Kaisari. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe unaitwa cha Kaisari. Cha Kaisari ndio ujumbe wa leo. Basi ujumbe huu kichwa chake kimetoka kwa kitabu Mathayo Mtakatifu 22 ukianza mstari wa 17 hadi 21. Msomaji, cha Kaisari.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 22 mstari wake ni kuanzia 17.
Ndio.
Basi utuambie,
Basi utuambie, waonaje?
waonaje? Ni halali kumpa Kaisari kodi
Ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo?
ama sivyo? Lakini Yesu akaufahamu uovu wao,
Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, kwa nini mnanijaribu enyi wanafiki?
akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi.
Nionyesheni fedha hiyo ya kodi.
Nao wakamletea dinari.
Nao wakamletea ile dinari.
Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii?
Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii?
Wakamwambia, ni ya Kaisari.
Wakamwambia, ni ya Kaisari.
Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari
Akawaambia, basi mpeni Kaisari yaliyo yake na Mungu yaliyo ya Mungu.
na Mungu yaliyo ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa 22.
Imetosha mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Hili andiko lina maana nyingi tu za ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi inaweza tokea nikawa sitaenda ndani kule unakofikiria, lakini kuna pointi nataka kuichukua, halafu na wewe ujaribu kuitazama katika mtazamo huo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba cha Kaisari apewe Kaisari na cha Mungu apewe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii ni kusema kwamba kuna fungu la Bwana na kuna fungu ambalo ni la mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kuna, niseme ulimwengu umeharibika, niseme hata makanisa yamechafuka. Kwa nini yamechafuka? Kwa sababu wanachukua kisichopaswa kupelekwa mahali pengine, wanakipeleka mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanachukua ambacho kinamstahili Mungu wanakipeleka kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema nini? Kuna mtu labda hajapata kile ambacho najaribu kukileta. Mungu ameweka maagizo, ameweka masharti. Sawa? Ukilitazama lile andiko la Kumbukumbu la Torati 28, unajua wengi tunasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14. Bwana Yesu asifiwe. Maana pale ndio sehemu ile ambapo kuna sukari. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwenye sukari ndio huwa tunakimbilia, tunakula hiyo sehemu hiyo. Inasema kwamba kama mkitii amri zangu na kuzitenda na kuzifuata, hapo ndipo mtabarikiwa mjini na mtabarikiwa mashambani. Anasema kwamba mifugo yenu itanawiri, maongeo yenu ya ng'ombe na nini, anasema watanawiri. Halafu anasema hakutakuwa na wakuavya mimba. Ananena pale, ndio ile sukari mara nyingi huwa tunakula hapo. Lakini anza 15 ukishuka chini, alafu uone yale ambayo yameshukishwa hapo. Usipotii ndio utajua kwamba katika yale maagizo ambayo amepeana Bwana ni kwamba ukitii ndio unapata na usipotii hautapata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini ninasema cha Kaisari apewe mwenyewe na cha Mungu apewe Mungu? Wakati umekosana na Baba Muumba, alafu badala ya kuenda magotini ili ukapate kuweza kumuomba msamaha uliyekosana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wanakimbilia, wanatafuta mashortcut. Watu wanatafuta njia za mkato za kupata utajiri. Watu wanakimbilia njia za mkato za kutafuta uponyaji na hizo vitu zote. Lakini ukilianza hilo andiko kuanzia hapo, kwa sababu ameanza kwamba mkitii na kama mtazitenda amri zangu, basi ndipo nitakapowapatia hii na hii. Alafu hapo chini kuanzia hiyo 15 ukishuka, anasema na kama hamtatenda. Msomaji uko wapi? Hebu anza hapo ukishuka hapo 15, ujaribu kuonjesha onjesha ndio uone Mungu anasemaje juu ya hiyo. Pita tu haraka, sitafafanua sana.
Mathayo,
Sio Mathayo, Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 15.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 28
Soma kabisa, teleza.
kuanzia 15.
Ndio.
Lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana
Lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo ninayokuagiza na amri zake nikuagizazo hivi leo,
Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote
ndipo zitakapokujia laana zote.
na kukupata.
Sikia hiyo, sikia hiyo. Ndipo zitakapokujia nini? Laana zote.
Na kukupata.
Na kukupata.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Utalaaniwa mjini na utalaaniwa na mashambani.
Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Litalaaniwa kapu lako la chombo cha kukandia unga. Ndio, ndio.
18. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako.
Maongeo uingiapo,
Maongeo uingiapo,
maongeo ya ng'ombe, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo wako.
maongeo ya ng'ombe wako, ndio, na wadogo wa kondoo wako.
Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo.
Uingiapo utalaaniwa na utokapo. Tosha mtumishi, tosha mtumishi, watajisomea huko kwengine.
Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeona sasa mara nyingi huwa tunakula ile sukari kuanzia 1 mpaka 14 huwa tunakula hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuanzia hapo kuna uchungu mkali ambao usipozitii amri zake, anasema hayo yote atakushukishia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ajabu ya dunia leo, umekosana na Mungu kwa sababu haujazitii amri zake, alafu umepatwa na hayo yote alikuwa anatajwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Badala yake mtu anakimbilia kwa muombezi, mtu anakimbilia kwa mganga, kuna mtu anakimbilia hata kwa watu tu hawa madaktari na vitu vingine vingine. Swali ni kwamba uliyekosana naye ni nani? Yule uliyekosana naye ndio ingekuwa inapaswa upeleke hoja zako kwake, kwa kuwa umekwisha kutambua kwamba ulikosea hapa na hapa. Kila litendekalo huwa linatendeka kwa sababu na kusudi. Kwa hivyo kuna siku nyingine mtumishi mmoja alisimama hapa mbele, mimi sikuwa, lakini ujumbe niliupata, akawa anasema haya yanayotutokea si yote ni majaribu, kuna mengine ni mapigo. Inaweza tokea umekosea, umemkosea Mungu, sasa anakupiga kukuadhibu ili upate kurudi katika njia zake. Alafu wewe unasema kwamba hili ni jaribu, hili si jaribu, hili ni pigo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukikosana na Mungu tunatakiwa kupeleka zile toba zetu, tunapeleka kwa Mungu. Kwa sababu ikiwa umekosana na Mungu alafu ukienda kwa mfano kwa muombezi atakaye kuombea tu eti upate heri wakati haujatubu kwa Baba Muumba, utapokeaje uponyaji? Bwana Yesu asifiwe. Nikasema cha Kaisari apewe mwenyewe. Kama umekosana na Baba Mungu, nenda kwa Mungu kaongee naye. Kama utakuwa umekosana na mimi Rua, basi afadhali ukuje kwangu tuongee, mimi na wewe tutaelewana. Haleluya. Ili tusije tukapeleka kitu mahali kisipostahili. Wakati nilipopitia pitia shuleni, walikuwa kuna nini wanasema kwamba use the right tool for the right purpose. Tumia chombo kwa kasi yake. Hivyo ndio walikuwa wanasema. Sasa ukichukua jambo hili ambalo halimhusu huyu alafu ukimpelekea mwingine, ni sawa na unapoteza wakati wako, kwa sababu hautafanikiwa. Haleluya.
Yesu makofi. Kitabu cha Kutoka 20, soma mstari wa 9.
Kitabu ni Kutoka mlango wa 20
Mstari wake ni wa 9.
kuanzia mstari wa 9.
Ndio.
Siku sita fanya kazi,
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
utende mambo yako yote. 10. Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana
Ndio. Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Barikiwa mtumishi. Anasemaje? Anasema siku sita fanya kazi. Alafu anasema hii siku ya saba, anasema ni sabato. Wakati tukisema siku ya saba hatumaanishi Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika Biblia hakusema kwamba hii siku ya leo ni Saturday wala ni Sunday, lakini alisema siku ya kwanza. Sasa kwa sababu iko namna hiyo, ni kwamba kwa nini watu wanaabudu siku ya Jumapili? Kwa sababu kulingana na kalenda ya dunia iliwekwa kwamba siku ya Jumamosi na Jumapili ndio siku alizoziweka kwamba ni za off. Sasa ili watu wengi wapate nafasi ya kuabudu, ndiyo maana watu wanaabudu siku ya Jumapili. Si kwa sababu ya kuwa Jumapili ndiyo Mungu aliyoiweka kwamba watu waabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukijaribu kufuatilia sana inaitwa Sunday. Sunday, sun na kuna day, ni maneno mawili. Kwa hivyo hii inazungumzia kwamba hii ni siku ya jua. Ndio maana wale wapagani walikuwa wameiweka kwamba hii ni siku ya kuabudu Mungu wao jua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tuliokoka tunamwabudu Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatuwezi sema kwa sababu Sunday ilikuwa ni siku wao wanaabudu Mungu wao yule Mungu jua, tukasema kwamba sisi tutakuwa tukiabudu Jumatatu, kwa sababu Jumatatu utaabudu na nani wakati hiyo dunia ama ulimwengu umeweka Jumatatu ni siku ya kazi? Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mtu atakuwa anaelewa kwa nini tunaabudu siku kama ya leo na wengine wanaabudu Jumamosi. Sio dhambi wala sio hatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hao wakiwa wanamwabudu Mungu jua ama Baali, sisi tunamwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema siku sita fanya kazi, alafu siku ya saba hii ni siku ya Sabato. Sabato maana yake ni ibada, ni kwamba tupate kumwabudu. Haleluya. Tupate kumwabudu Yesu. Sasa kuna mtu anafanya kazi siku zote. Kuna siku ya kuabudu, kuna siku ambayo unatakiwa kuabudu. Lakini kuna watu siku zote anafanya kazi na siku ambayo tuseme ni ya kupumzika, utamkuta Acapulco akifanya vitu vyake, akiitisha moja moto na moja baridi. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema kwamba cha Kaisari, yani Mungu amejitengea siku moja katika hizo siku saba ili ukapate kuweza kumwabudu, angalau siku moja katika hiyo wiki upate kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Tusonge tena kidogo. Kitabu ni Warumi 13, ukisoma 6 na mstari wa 7.
Warumi 13 kuanzia 6. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi,
Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi,
kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu,
kwa kuwa hata wao pia ni wahudumu wa Mungu,
wakidumu katika kazi hiyo hiyo.
wakidumu katika kazi hiyo hiyo.
Wapeni wote haki zao,
Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima naye heshima.
mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahiliye hofu hofu, astahiliye heshima heshima.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mafungu hapa yamegawanywa. Unaweza peleka heshima mahali ambapo hakustahili heshima. Unaweza peleka kodi mahali ambapo Stahili kodi. Ndio hayo nikawa nasema umekosana na Mungu. Tumesoma hiyo Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia 15 ukishuka, ili upate kujua kwamba haya yanayokutokea inaweza tokea yanasababishwa na umemkosea Mungu. Sasa ukimkosea Mungu utaenda kwa mchungaji. Kama unaenda kwa mchungaji kwa ajili apate kukupatanisha na Mungu ni sawa, lakini kuna watu wanaenda kwa mchungaji ili wapate kuombewa matatizo yao yaondoke, lakini haujamuomba Baba wa mbinguni msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umepeleka hoja mahali pasipostahili. Cha Kaisari apewe Kaisari na cha Bwana apewe Bwana mwenyewe. Mathayo 18 anza mstari wa 15.
Kitabu ni Mathayo 18
Mstari wake ni 15.
mstari wake ni 15.
Ndio.
Nasema, ndugu yako akikukosa,
Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye, wewe na yeye peke yenu.
enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo.
Akikusikia umempata nduguyo.
La, kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili,
La, kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili,
ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu
ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lipate kuthibitika.
kila neno lithibitike.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa kwamba ndugu yako akikukosa, alafu inasemaje? Imesema nenda ukaongee na mjombako, au imesema nenda ukaongee na shangazi yako? Imesema nenda ukaongee na ndugu yako. Umekosana na nani? Na ndugu yako. Nenda ukaongee na ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunakorogeka. Kuna mahali watu wanakorogeka, ndiposa unapata wakisikia hapa kuna mafuta ya upako wako mbio. Wewe umekosana na Mungu, hayo mafuta yatakusaidia na nini? Bwana Yesu asifiwe. Umekosana na Mungu, umekosa kuzitii amri za Mungu, unakimbia kwa kitambaa, kitakusaidia na nini? Bwana Yesu asifiwe. Na tumesoma hapo, tumeambiwa kwamba usipoyatii haya, anasema ndipo utalaaniwa mjini na utalaaniwa mashambani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe unakimbia ukamiminiwe mafuta, utamiminiwa kabisa mpaka ulowane mwili mzima, lakini bado shida itabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuwa na ufahamu ili tuelewe ni kitu gani ambacho tunakifanya. Sio kwamba unakimbia kimbia tu ukisikia ati kuna muombezi anaombea watu wakiponya, we uko mbio kama baruti. Bwana Yesu asifiwe. Utahangaika bure, lakini inaweza kuwa shida yako ni kwa sababu ulimkosea Mungu. Amekupiga kwa sababu anataka urudi kwake, unyenyekee, umwambie Baba nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Amesema ukapatane na ndugu yako, kwa maana huyo ndiye uliyekosana naye. Hajasema uende kwa shangazi yako, wala hajasema uende kwa muombezi, hajasema uende kwa mganga. Amesema uliyekosana naye ni nani? Ndugu yako. Nenda kwa ndugu yako ukaongee naye. Na akiwa labda hakukusikia, akasemaje? Chukua mtu mmoja au wawili ili muwe watatu, lakini muende wapi? Mkaongee naye huyo huyo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kwamba kule kukubaliana ama kusameheana ni yule uliyemkosea, mupate kuongea, mpatane. Watu wanapeleka hoja mahali pasipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi cha Kaisari apewe Kaisari na cha Bwana apewe Bwana. Leo kuna watu ni matajiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni matajiri. Kuna ule utajiri unaitwa utajiri wa kumwaga. Unajua katika maisha kuna wakati unakula, unaweza kupanga, yani unaweza kuwa na hali nzuri ya kula utakacho, na kuna wakati unaweza kuwa wewe ni mtu unakula upatacho, yani upatacho ni kwamba kile kitakachoingia, lakini yule mwingine anakula atakacho. Anaweza amua leo sitakula hapa, nitaenda kula Nairobi, na ataenda huko akale Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna madaraja tofauti tofauti. Nasema kuna watu sahihi wana utajiri wa kumwaga, Lakini ukijaribu kutazama ule utajiri wake mahali alipoutoa, aliutoa kwa dhuluma. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tukasema kwamba kila mtu ana zama zake. Inawezekana ikawa pengine kile kilichotendeka hapo nyuma huwezi kukireverse, labda kikarudi, hata pengine kurudi pale kwenda kuomba msamaha. Kuna mambo mengi tu sitaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kukupatia mfano huu. Kuna watu wameshawahi kudhulumiwa mpaka mashamba yao. Shamba la watu ambao ni wachochole, watu wasiojiweza, watu ambao hata hawaonekani kama wanathamani, lakini walikuwa na kipande cha shamba. Kikachukuliwa na bwenyenye kile kipande cha shamba, akadhulumiwa wale watu ili yule mtu apate kukaa pale mahali. Huenda ilikuwa ni shamba kubwa na akauza akapata mamilioni ya pesa. Sasa hivi ana maesteti, ana manyumba, ana magari na kila kitu. Alikuwa yuko gizani. Bwana Yesu asifiwe. Imefika wakati wa kuwa sasa nuru imeshakuja kwake. Anasema Yesu ni Bwana kwa kuwa ameokoka. Lakini familia ile ile anayoijua kabisa kwamba hawa niliwanyang'anya, mbona hawezi kurudi kwake akawaambia kweli niliwanyang'anya, nilikuwa niko gizani, lakini hivi sasa kwa kuwa nimemjua Mungu, ninaomba nipate kuwaregeshea kile kilichokuwa chenu, hata kama ni kwa fidia. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamekuwa na utajiri, wanajenga utajiri juu ya foundation ambayo iko dhaifu chini. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujenga ghorofa, kwa mfano hata kama ni nyumba kama hii yetu, pengine msingi wake ulikuwa juu juu, lakini wakati tunapotaka kuinua hii nyumba itabidi tutengeneze msingi, tuchimbe columns zitakazoenda chini ili zipate kubeba ile nyumba ya pale juu. Kuna watu leo Yesu ni Bwana, lakini mali zake alizonazo ni kupitia kwa dhuluma. Wale watu wakimuona hivi na magari yake pamoja na Yesu ni Bwana, machozi yanadondoka, maana walinyimwa kilichokuwa haki yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wokovu ni nini? Wokovu ni kufunika ama kujaza palipokuwa na pengo, ni kubadilika. Kama ulitenda yaliyo maovu, ndio ukapata kile ulichonacho. Kwa ajili ya kurudi na kuenda kurejesha fidia, haitakuingiza katika matatizo. Nimesema hicho ninachokizungumza kiko ndani kidogo, kuna mambo mengine sitaingia ndani kuchambua, lakini kwa hali inayoonekana unawaona kabisa hata labda wale watu walifanya kuomba mahali ambapo ni kama ni kwa kuomba wapate kusikirika, na hii ilikuwa ni mali yao. Leo umeipata nuru na bado umekalia pale pale, unasukuma magari yako huku ukiliita jina la Bwana ukisema kwamba Yesu ni Bwana. Nafikiri itakuwa ni kwa sababu hujaujua wokovu ni nini. Soma kitabu cha Luka 19 uanze mstari wa kwanza.
Inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake.
Ndio. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake.
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, alikuwa mmoja katika watoza ushuru,
Tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, aliyekuwa mmoja katika watoza ushuru, naye alikuwa tajiri sana.
naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
Alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana alikuwa mfupi wa kimo.
Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona,
Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu ili apate kumwona Yesu,
kwa kuwa atakuja kuipitia njia
kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile.
ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo nilipaswa kushinda nyumbani mwako.
Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Fanya haraka. Akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Hata watu walipoona wakaanza kunung'unika hawa watu, ndio ameingia kukaa kwa mtu mwenye Gani?
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini,
Zakayo akasimama akamwambia nani? Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nitawapatia maskini,
na ikiwa nimemnyang'anya mtu
na ikiwa kuna yeyote niliyemnyang'anya, ama nilimnyang'anya kwa hila, anasema nitamrudishia mara nne.
kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, leo barikiwa mtumishi.
leo wokovu umefika nyumbani humu.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaona wokovu. Zakayo alikuwa mtu mwovu sana. Katika kule kutoza kwake ushuru, kuna watu aliwanyang'anya na kuwadhulumu. Lakini kwa kuwa nuru imefika kwake, Yesu amemwambia leo niko katika nyumba yako. Yaani amepokea wokovu. Akasemaje? Nitachukua nusu ya mali yangu niwagawanyie maskini. Alimwambia Yesu nitakupa hivi vyote? Hakumwambia, kwa sababu aliowanyang'anya ni akina nani? Maskini. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi akasema, na yeyote yule niliyemnyang'anya mali yake, anasema nitamregeshea mara nne. Akina nani wanaregeshewa? Walionyang'anywa. Mbona hakusema Yesu, kwa kuwa wewe ndio umeniokoa, nitakutolea dhabihu ya hizi mali zangu zote? Watu sahihi wanajenga minara katika foundation ambayo iko dhaifu. Kwa sababu gani? Wanachukua kisichopaswa kuwapatia watu. Hivi sasa watu wanapeleka madola na mapesa na mamia na maelfu mengi wakipeleka kwa waombezi wa mafuta na hizo takataka zote, lakini wamesahau kwamba Mungu aliweka maagizo. Haleluya. Tunapata kwamba anasema kwamba wale niliowadhulumu, niliowanyang'anya kwa hila, anasema nitawaregeshea mara nne ya kile nilichowanyang'anya kwao. Hajasema kwamba anaenda kumpatia pasta hizo pesa zake na utajiri wake wote. Watu wamekosa mwelekeo kwa sababu tunapeleka hoja zetu na maombi yetu mahali pasipostahili. Ni wakati ambapo tujitazame ili kilicho cha Bwana tukampe Bwana na kilicho cha Kaisari tukampatie. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tukaambiana tukasema katika ubinadamu kuna mapungufu. Tukasema kuna mapungufu ya hapa na pale. Alafu tukawa tunajaribu kuhojiana tukasema hivi ni vitu vyote vya kuombea? Ni vitu vyote ambavyo lazima tupige magoti tuombe? Bwana Yesu asifiwe. Pia nikatoa mfano mzuri nikasema kuna watu wengi wasio na adabu. Hivi ingetokea kwa mfano mtu angetoka kwao akaja akatengeneza choo pale mlangoni, asubuhi tungeombea kinyesi ama tungeondoa kinyesi tukatupa? Tungeondoa kinyesi tukatupa. Tukasemaje? Mke wako anapika sima mbichi, utamueleza kwamba sima inapikwa hivi ama utapiga magoti ukimlilia Mungu sima inapikwa mbichi hapa nyumbani? Utamwelekeza. Kwa hivyo kuna mambo ya kuombea na kuna mambo ya kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ili tupate kuelewa ni kitu gani tunachokifanya. Nimesema Kaisari apewe chake na cha Bwana naye apewe kilicho chake. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia malizia nataka kukupatia kipande hichi. Katika maisha ya mwanadamu kuna wakati ambapo huwa anakuwa akiwa mtoto hajielewi. Alafu kuna wakati ambapo hekima ama akili huwa zinaanza kumuingia. Ukimwambia nichukulie kile kikombe pale, anaenda kuchukua na analeta. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kuchukua kikombe na anakuletea kwa sababu akili zimeanza kuingia. Kadri anavyokuwa, kuna umri huo unafika ambapo mtu hutaka kujitengenezea maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Hutaka kujitengenezea maamuzi. Ndio pale inafika mahali unamwambia fanya hivi, anafanya tofauti. Ukimwambia fanya hivi na hivi maana ndio sawa, anafanya tofauti. Kwa maana umri wake umefika katika viwango hivyo. Nisikilize. Siku za karibuni Tumekuwa na hali ya kukemea na hasa vijana wetu, lakini tumesema kwamba cha Kaisari apewe mwenyewe na cha Bwana apewe mwenyewe. Nataka kuwapatia kila mtu nimpatie chake. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hivi, hawa mabarobaro, mtu akisha, kwa mfano kama mvulana akishakuwa amejenga maungo, kuna jina ambalo huwa linatumika kwa ufasaha, anaitwa barobaro, yani mtu ambaye amenawiri tayari, kwamba akipata msingi mzuri anaweza akatengeneza familia. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa barobaro. Sawa? Hawa ndio wale ambao huwa mara nyingi hawasikii, ukimwagiza kwamba fanya hivi anaweza fanya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na nataka nizungumzie umri mdogo. Umri mdogo kwa mfano kuanzia miaka 5 kushuka chini. Bwana Yesu asifiwe. Hawa nimesema wanaitwa mabarobaro kwa sababu wamejenga mwili na wana uwezo hasa wa kinguvu. Anaweza kuinua kitu kizito na akakitupa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akianza kuongeza kidogo madoido na maringo na nini, anaondoka katika ule ubarobaro, anakuwa sharobaro. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni barobaro ambaye ameongeza kitu ambacho hakifai hapo juu, wanaitwa masharobaro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukivuka katika hiyo hali ya kuwa barobaro, kwa kuwa wewe ni mtiifu tu, ni mzuri, ambaye umejenga maungo, una afya, unaitwa barobaro. Lakini ukiongeza vitu unaitwa sharobaro. Kwa hivyo umeshapita katika hivyo viwango. Nikawa nazungumzia hawa wa umri wa kuanzia miaka 5 kushuka chini. Je, hawa nao wana maamuzi yao? Bwana Yesu asifiwe. Je, hawa wadogo pia nao wana maamuzi yao? Kwa sababu hata akitaka kwenda chooni mpaka akwambie mama nataka kwenda chooni. Leo huyu anakuwa na maamuzi, mbona anaenda katika njia isiyopendeza Mungu, alafu unakaa ni kama tayari unaeleza kwamba umeshindwa na hali za huyu mtoto alivyo. Kweli tunaenenda katika njia ya sawa. Hawa tumesema wana maamuzi yao, kwa maana wameshakuwa maungo, wanaanza kujitengezea maamuzi. Je, hawa walio wadogo nao pia nao wanajitengezea maamuzi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema hivi, nalia na mwewe kumbe hasidi ni wewe. Nalia na mwewe kumbe hasidi ni wewe. Ujumbe huu hasa unaenda kwa wazazi, ikiwa ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni jambo la kushangaza kwamba tunafundishana tukiambiana hapa kila siku na tunaelezana mambo ambayo Mungu amesema. Si hatuzungumzi kama ati Rua amesema. Mimi sijaandika Biblia. Tunaambiana na kufundishana kile ambacho neno linasema. Na wewe unaujua ukweli, na huyu mtoto yuko chini yako, kwa sababu hawezi kufanya chochote isipokuwa mpaka akuulize ama kushauri. Hivi mtoto mdogo wa miaka 4 anajua fashion and design? Anajua? Anaweza enda kabisa kwa saluni amwambie nisuke huu uzi ushuke mpaka hapa, alafu uweke na vile vidude dude vya rangi ya yellow na pink na kweli anaweza kwenda kupeana maagizo kule peke yake na pesa zake alizozitafuta wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii inatuambia nini? Inatuambia kwamba kuna mchango wa wazazi wako hapo ndani. Hivi niulize, tunasonga mbele ama tunarudi nyuma? Hivi tunasonga mbele ama tunarudi nyuma? Sasa kama tunarudi nyuma na hii injili tunaihubiri kila siku, ama labda ni Pastor Ongoro ndiye anahubiri, ama ni Pastor Ongoro ndiye ametunga yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi naomba tu utiifu, naomba tukae katika njia iliyo ya sawa. Sasa basi jambo hili Jambo hili linaloendelea inaeleza kwamba wazazi wanachangia. Ndio maana nikasema inawezekana tunalia na tunalia kwamba ni mwewe, kumbe ni hasidi. Vifaranga wangu wanaisha, nafikiria ni mwewe, kumbe hasidi ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tusikae hivyo. Nataka kila mtu abebe jukumu lake. Ndio maana nimesema kuna sehemu ambayo vijana wanajiamulia, hiyo inakuwa ni yao, lakini kuna mahali ambapo kama wazazi tunatakiwa kuamua. Tukienenda katika njia zinazompendeza Bwana, ndio itabarikiwa nyumba yako na utabarikiwa kila mahali utakapoenda. Mimi sina mengi, nimemaliza kwa hayo. Mbarikiwe sana.
Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Asanteni.